إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wanaangalia chaneli yetu hii, wanafuatilia maudhui zetu hizi, tunaendelea na infaqul mal fil muharramat, kutoa mali katika mambo ambayo ni haramu, ukawa unaitoa mali yako katika yale ambayo hayafai. Tunazungumzia yale maneno ya Ibn Hajari Al-Haytami ambayo tunazungumza kidogo katika maudhui yetu iliyotangulia. Tunaendeleza katika maudhui yetu ile. Anasema, la a'azzu inda an-nafsi min al-mali, hakuna kitu ambacho ni bora kwenye nafsi, kitu ambacho ni aziz, kitu ambacho nafsi inakipenda zaidi min al-mali, kushinda mali. Hakuna. Hakuna nafsi yoyote ile, iwe nafsi ya nani, iwe nafsi ya nani, iwe nafsi ya shekhe, iwe nafsi ya nani, iwe nafsi watawala, wafalme, nini, kushinda mali. Ukitaka mtihani mkubwa umpe mtu, mpe mali. Na nafsi nyingi sana, wengi wanashindwa kwenye mali. Kwenye mali huwa wanashindwa watu wengi sana. Fa idha hana alaiha, nafsi hii itakapotii ikaona kwamba ifuate itii mali, basi sarafahu fi ma'siya, nafsi hii ikiipenda mali sana, basi mali ile hii nafsi itaiswarifu ile mali katika mambo ambayo ni ya maasi, mambo ambayo hayampendezi Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia, yale ambayo amekataza. Ikiwa nafsi itatii mali, basi na mali ile inayo, elewa hii nafsi itaingia kwenye maasi. Dalla ala al-inhimak at-tam fi mahabbati al-maasi, itapendelea nafsi hii katika kupendelea maasi na kuingia moja kwa moja katika mambo ambayo ni ya maasi, katika mapenzi yake kwenye maasi. Wala shakka anna hadha al-inhimak yansha'u anhu mafasida adhima, hakuna shaka kupenda huku ambapo nafsi itakuwa inapenda ile mali na kuingia katika maasi, kutaanzisha nafsi ile itazalisha ufisadi mkubwa katika dunia. Yote hiyo ni mali tu. Kuitoa mali katika njia isiyokuwa ya halali, katika njia ya haramu, ndio ufisadi mkubwa sana upatikana duniani, ni matumizi ya mali katika njia ambayo haifai. Mali yako uliyokuwa nayo Allah aliyokuruzuku hii, ukaitoa katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia, basi utafanya katika dunia, katika masalih, katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anayapenda. Lakini mali hii ukaitumia katika mambo ambayo ni haramu, basi elewa ya kwamba utaita ufisadi mkubwa katika dunia. Fattaja anna dhalika alkabira min haythu almaana aidan, utaelekeza mali ile katika mambo mazito, mambo makubwa Pale ambapo mali hii inakupelekea, na vile vile maana ya mali kuitoa itakuwa haipo vile vile. Ndugu yangu katika imani, sarfu mal wa infaquhu fi shira'i almuharramat, kuitumia mali yako katika kuitoa kununua vitu vya haramu. Wewe kweli akili ya wallahi mwanadamu ni ajabu sana. Ukachukue mali yako ukanunue midoli, ukachonge sanamu la mtu, ukachonge sanamu lako, ukanunue midoli uweke ndani, ukanunue vitu vya haramu ambavyo sheria imevikataza. Wewe ukaona kwamba ili utajiri wako uonekane kwamba wewe ni tajiri, lazima ukachukue makorokoro uweke ndani ambayo hayana la faida laha, hawana faida yoyote, uweke ndani. Elewa kwamba wewe umeingia katika mambo ya haramu. Haramat kadukhan, kama vile kununua sigara. Usijidanganye ndugu yangu katika imani, usidanganye nafsi yako. Ndio maneno haya Ibn Hajar Al-Haytami kwamba wewe unaitumia mali eti sigara ni makuruhu. Nani kwa sigara makuruhu? Kitu chochote ambacho asili yake ni kudhuru afya ya mwanadamu ni haramu. Kitu ambacho kinaidhuru afya yako, elewa ndugu yangu unayeangalia channel yetu hii, ya kwamba hayo unayoyafanya unayafanya mambo ambayo ni ya haramu. Unanunua sigara haramu, kumnunulia mtu sigara umenunua haramu, kumnunulia pombe lakini mwenyewe unywi ni haramu. Mali yako umeswarifi katika mambo ambayo ni haramu. Kadukhan wal mukhaddarat washisha, ukanunua mukhaddarat, madawa ya kulevya, kwenda ukanunua, ukaenda kununua mirungi. Akili mwanadamu, Mwenyezi Mungu akakupa akili, akakupa vyakula vingi. Kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile ambavyo ni vizuri ama tumeruzukuni nyinyi. Lakini unakwenda kununua majani, wewe na mbuzi hakuna tofauti yoyote, wewe na ng'ombe hakuna tofauti yoyote, kwa sababu haiwezekani mwanadamu mwenye akili timamu akale majani, haiwezekani. Mwanadamu mwenye akili salim, khairu majnun, ana akili iliyotulia iliyosalimika, alafu ukale majani, unachunga maana unachunga kama vile mbuzi anavyochunga kwenda kula majani kule, unakwenda kumlisha mbuzi huko maporini. Ndio wewe akili yako inafikiria kwenda kula nyasi, mirungi haramu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, washisha wal ashumul muharrama, unakwenda kucheza huko bahati nasibu nini, mara umeliwa, umerudi hauna kitu. Mke wake nyumbani akikuuliza, haya vipi mume wangu leo? He, nilikuwa na pesa mfukoni lakini nini? Umekwenda kucheza kamari. Wa ghairi dhalika mimma huwa muharramun, kullu hadha min idha'ati almal. Yote hayo ni kupoteza mali, almanhiyu anha, yamekatazwa, vitu vimekatazwa hivi. Kwa nini ufanye vitu ambavyo vimekatazwa? Kwa nini uingize katika sehemu ambayo badala watu wanasubiria mali zako, watoto waende shule, Mtu anapanga, anadaiwa mpaka imekuwa ni kero kwa mwenye nyumba, lakini haachi kwenda kunywa pombe kila siku, kunywa pombe. Anafanya kazi ya kibarua maskini, kule kwenye kibarua analipwa, lakini mali akipata ya fedha zile zinaishia katika mambo ya ovyo. Na yote hiyo ni tabdhir, ni ubadhirifu wa mali. Unapata fedha lakini unafanya tabdhir. Innal mubadhirina kanu ikhwan shayatin, wenye kufanya ubadhirifu ni ndugu zao ni mashetani. Wewe ni shetani. Hakuna akili salimu. Unatumia vitu ambavyo vinaharibu afya yako, alafu unasema kwamba ni stimu, unapata stimu. Unaharibu afya yako, unaharibu, alafu unakuwa na stimu. Stimu gani? Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema la tunfiqu almala fil batil, usitoe mali yako katika mambo ya batil, mambo yasiyofaa. Usitoe mali yako, hata kama dunia watakusanyika wakuambie kwamba changia katika jambo ambalo halifai na unajua kwamba jambo hili ni batil, usifanye. Hawa watakasirika, wache wakasirike, wache wakasirike. Kwani kukasirika kwao wewe umepungukiwa na nini? Na ndio maana watu wengi wanaingia katika muharramat, mambo ya haramu, kwa sababu hao wanaogopa kusemwa. Acha waseme, wache waseme. Waswahili wanasema waache waseme, mwisho wake watalala. Na kweli watalala usiku. Hawezi kukesha washinde na usiku anakesha kusema, waache waseme. Lakini umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, sio kumridhisha mwanadamu. Na yote ni nini? Atakapojitambua mwanadamu kwamba mali hii aliyokuwa nayo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi akaiswarifu mali yake katika mambo ambayo hayafai. Hawezi kuiswarifu mambo yake katika mambo ya haramu. Ni lazima atakuwa anachunga wapi mali yake aipeleke. Lakini leo watu wengi wanatoa mali zao asisemwe katika mambo ya haramu ili asisemwe, atoa mali zao katika mambo asiyofaa ili aonekane. Kwa hiyo haya yote ndugu yangu katika imani ni kuharibu mali yako, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas anasema la tunfiqu almala fil batil fa inna almubdhira huwa almunfiqu fi ghairi haqqin, kwani hakika yule ambaye ni mbadhirifu ni mwenye kutoa mali katika njia ambayo sio ya haki. Huyu ni mbadhirifu. Na leo watu wanafanya tabdhir, wallahi tabdhir kubwa kabisa, kutoa mali katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza. Qala Qatada, akasema at-tabdhiru, ubadhirifu wa mali, mtu kufanya ubadhirifu wa mali, an-nafaqatu fi ma'siyati Allah ta'ala, ni mtu kutoa mali katika maasi ya Mwenyezi, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatoa pesa zako ndugu yako Muislamu afikwe na matatizo, unatoa mali zako ndugu yako Muislamu aangamie, unatoa mali yako kumtangazia, kumvunjia heshima ndugu yako. Intabdhir. Kwa sababu haya yote ni maasi. Sababu nini? Ukiangalia basi tu kutaka cheo, kuitaka dunia.
Fulani amekushinda katika vitu fulani, basi utoe mali yule aonekane yuko chini kabisa, hana maana, aangamie. Haikusaidii kitu. Toa mali yako katika njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Usitoe mali katika mambo ya ovyo. Ndio anasema Qatada, at-tabdhir an-nafaqatu fi ma'siyati Allah ta'ala wa fi ghairi al-haqqi wal fasad, ni kuitoa mali katika njia ambayo si haki na njia ya ufisadi. Toa mali yako kutoa ufisadi. Unaeneza uovu, unaeneza ufisadi katika ardhi. Unakwenda kununua madawa kulevya nje, unayaleta ndani ya nchi, kuja kuharibu jamii, kuharibu vijana. Akili zao zinakuwa zote zimeharibika kwa sababu ni wewe kwa pesa zako kwenda kununua madawa kulevya. Unafanya biashara ambayo ni kuja kufanya ufisadi duniani. Haifai. Huwezi ukafanya biashara kama hizi alafu watu wakunyamazia eti kwa sababu labda una jina la Kiislamu. Hakuna Uislamu wa sampuli hiyo. Hakuna. Ya mtu kuitumia mali yake kueneza ufisadi duniani, la, haipo. Na ndio maana Uislamu unakataza hata kwenda kununua silaha. Pesa unazo ukanunua silaha kwa ajili ya kuangamiza watu wengine, wawe ni Waislamu wasio Waislamu. Lakini kununua silaha kwa ajili ya maangamizo, kumwangamiza mwanadamu, viumbe hapa duniani ni haramu, haifai. Kwa hiyo wewe umeitumia mali katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza. Ndio akasema Qatada kwamba kuitumia mali hiyo fi ghairi alhaqi wal fasad ni haram. Ibn Zaidi fi qawli Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada Ibn Zaidi anasema katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wala tubadhir tabdhira, wala msifanye ubadhirifu wa aina yoyote ile. Akasema la tu'ti fi maasi Allah, usitoe mali yako katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad su'ila Sa'id ibn Jubair an ida'ati al-mali faqal, aliulizwa kuhusiana na kuipoteza mali. Huyu mtu anapoteza mali, anapotezaje? Sa'id ibn Jubair akaulizwa, akasema an tunfiqa at-tayyiba fil khabith, ni kuitoa mali ambayo umeichuma kwenye halali, alafu ukaitoa mali ile katika sehemu ambayo ni haramu. Fil khabith, katika sehemu ambayo ni haramu. Mali umeichuma katika halali, kisha ukaitoa mali ile katika maasi. Na watu humu wameonga wanawake mpaka magari, mahawara. Anachukua pesa zake, anakwenda Dubai, ananunua gari nzuri, anaona ile ampelekee hawara, ile hawara ampende, alafu hawara huyo huyo amtaki tena, atafuta mume mwingine. Wako kuna watu humu wanapigia magoti, wanawapigia magoti mahawara. Anatoa mali zake, pesa zake mwenyewe kununua moto wao, kununua moto wa Mwenyezi Mungu. Anakwenda kuinunua Jahannam kwa pesa zake. Pesa zako mwenyewe unakwenda kununua moto, wewe mwenyewe pesa zako unazo. Alafu anasema huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala akiiondoa ile mali, analalamika, anaona kana kwamba ameonewa. Aliulizwa Said bin Jubair kuhusiana na kupotevu, mtu kupoteza mali, akasema ni kuitoa mali ambayo ni halali, ni tayyib, ambayo mali ni nzuri, umeichuma katika chumo zuri, umeichuma katika halali, lakini mali hiyo ukaitoa wewe fil khabith, katika mambo ambayo hayafai, ni ya haramu. Na akasema vile vile Said bin Jubair, min idha'ati almal an yarzuquka Allah halalan fatunfiquhu fi ma'siyati Allah, ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku mali ya halali, kisha mali hiyo ukaitoa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kupoteza mali. Mwenyezi Mungu akakuruzuku mali, Mwenyezi Mungu amekupa unachokitaka ambacho ndiyo kitu aazu nafs, kitu ambacho ni aziz katika nafsi ya mwanadamu ni mali. Allah amekupa, lakini mali hiyo ambayo ni aziz, wewe unaitoa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Unataka akupe nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu anakupa vizuri. Mwenyezi Mungu anakupa yale ambayo wewe uliyataka, nafsi yako unayapenda, amekupa. Lakini bado wallahi Mwenyezi Mola wetu si ni mkarimu sana. Mola wetu bado ni mkarimu. Bado Allah subhanahu wa ta'ala anatukirimu vile vile. Ndio maana akawa ana sifa ya Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu anawahurumia, anawarehemu wema na waovu hapa duniani anawapa. Na unaweza kukuta mtu ni asi wa kupindukia, mtu kapinduka kwenye maasi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anampa zaidi kushinda yule ambaye ni mcha Mungu. Istidraj, anakupa Mwenyezi Mungu, anakuangalia, je, kwa mali hii utakuja kubadilika? Au kwa mali hii utamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, utazidi kufanya yale ambayo ni maovu? Istidraj, ili ujione kwamba wewe ndio mwenyewe duniani, ili ujisikie na kujiona na kujikweza kwamba hakuna, yani ni ufundi wako, si Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupa wewe. Ni pale ambapo katika kupoteza mali, ni pale ambapo Allah amekupa mali, amekuruzuku mali ya halali, kisha mali hiyo ukaitoa katika maasi. Ikhwani fillah, ndugu zangu, atadhiruna ma hiya alhasara? Je, mnaijua ni hasara gani ambayo mwanadamu ataipata? Na hasara kubwa zaidi atakayoipata mtu aliyepewa mali alafu akaitoa katika njia ambayo si ya kheri, hiya antashtaria bimalika sayiat, ni wewe ukaununua uovu kwa mali yako. Wenzako wananunua samaki, wewe ukaenda ukanunua sumu. Mali yako, toa pesa zako mfukoni, unaingia dukani, baada ya kununua kilo moja ya unga unakwenda kununua dawa ya kunguni au dawa ya panya uinywe kwa pesa yako mwenyewe. Wa antashtariya bimalika dhunuban, kwa mali yako mwenyewe unakwenda kununua madhambi. Wallahi, mtihani. Mali yako mwenyewe unakwenda kununua madhambi. Kuna watu humu wana vimada wameweka kabisa kwa. O basi oa, si uoe, unapata tabu ya nini? Ah, mke wangu bwana tabu. Ah, oa, kwani mke wako ni mwenye ruhusa? Ruhusa akishakupa Mungu. We oa. Yeye aliye afanyeje, mbembeleze basi, lakini ushaoa. Lakini mtu anampangia kimada nyumba, matumizi yote anatoa yeye yote, Tena kimada aweza kuwa anapewa zaidi kumshinda hata mke wake wa ndoa. Akiumwa kimada kila kitu yeye. Lakini mtu huyu yeye kwa mali yake anakwenda kununua madhambi na moto wa jahannam, wanayadhi min dhalika. Wa antashtariya bimalika ma yuaddi biya, yale ambayo yanakupelekea katika nini? Ila dukhuli nar, yale ambayo yanakupelekea wewe kuingia motoni. Yuaddi bika ila nar, yale ambayo kupelekea wewe kukuingiza motoni. Mwenyezi Mungu atulinde kwenye hilo. Ndugu yangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, lakini hatambui kwa mwanadamu hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu ambao kwa neema hii ya mali wananunua yale ambayo kwa wao ni ya hasara, si manufaa, ya hasara. Kwa nini? Yafrahuna fi dunya, wanafurahi hapa duniani. Yatamattauna fi shahawatin, wanastarehe na matamanio mbalimbali, anachokitaka anakipata kwa mali aliyokuwa nayo, kwa mali Mwenyezi Mungu aliyomjalia. Wa munkarat, na mambo ambayo hayafai wanayafanya kwenye makasino, kwenye vilabu na nini, kila kitu. Yunfikuna amwalahum fi sabili shaitan, wanaingia kote huko. Walakin mata'u dunya qalilun, starehe ya dunia ni ndogo sana, wallahi ndogo sana. Lau yatafakkaru al-insan, lau mwanadamu angetafakari kwamba mata'u dunya qalil, starehe ya dunia ni ndogo, angetafakari mwanadamu. Hauna wewe miaka yako mingi umezidi, unaonekana mzee, umekula chumvi nyingi miaka 100. Na akionekana mtu kafikisha miaka 150, magazeti dunia kwamba kikongwe kilichofikia miaka 100, 150. Huyo 150 mtoto kwa tambaa tu enzi hizo. Enzi hizo huyo ilikuwa ni miaka, ni mtu kutambaa tu huyo. Leo hii kwetu si ni ajabu. Matao dunia qalil. Alafu nini sasa? Thumma madha? Mautun, utakufa. Nini? Umehangaika we kukusanya dunia, kufanya yale ya ovyo duniani, lakini thumma madha? Mautu. Al-mautu, utakufa. Ukishakufa baada maut hisabun, utahesabiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa liaqil an yashtari bimalihi ma fihi khasara? Vipi kwa mtu ambaye ana akili timamu, pesa zake mwenyewe anunue bidhaa ambayo mwisho wake na hasara? Nani? Kwa mtu mwenye akili timamu? Hayupo, hayupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ishtarau bihi, ishtarau dalalata bilhuda, wamenunua upotevu kwa sababu ya uongofu. Uongofu akanunua upotevu. Umepata mali nzuri ukanunua upotevu. Innaha tijaratun, hiyo ni biashara ambayo haina faida, na sifa ya biashara hiyo ni hasara, na biashara hiyo hujapata faida. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala Atuongoze, atujalie ni wenye kusikia na kufuata, na tuwe na tafakur kwa hizi mali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa. Hakutupa hivi hivi hamalan bure tu, lazima kuna jambo ambalo ametuchagua sisi kutupa mali. Kwa hiyo tuwe makini na mali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe ni wenye kusikia na kufuata. Kwa haya machache tunaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.